Yo, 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 naitwa Abdul, ni director, ninafanya actor, ukija utapata interview.
Okay, alright. Hii ni UGAIGAI Kitaa TV Online. Leo hii tumekutana na msanii, lakini msanii huyu natumaini kabisa kwamba hatumuoni siku hizi akiwa anafanya mazingira ya filamu na wala pia akiwa katika usanii wake. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Natumaini kwa majina sijui unaitwa nani
Kwa majina naitwa Tadei Joseph Sinde,
na jina lako la usanii unaitwa nani?
naitwa Chodo au Sina Nyama.
Huyu ndo Chodo au Sina Nyama katika tamthilia natumaini ya Veronica. Natumaini yote mliona mkiingia YouTube mkisearch UGAIGAI Kitaa basi kila kitu kinakuwa shwari. Na mbona sasa hivi tunakuta hatukuoni katika kikundi chako? Kuna tatizo gani au kuna jambo gani au umeona maslahi hakuna na ndo maana ukaamua ujiengue eh?
So kama hakuna maslahi, lakini ile ni kazi kama kazi nyingine, sawa. Ina maana ile kazi inahitaji pesa ili isonge mbele, na mimi kama msanii inabidi niwe na kiasi hata kidogo kwa ajili ya kameramani na baadhi ya vijana. Kwa hiyo sio kama nimeacha, hapana. Nipo katika utafutaji na kule bado naendelea napo.
Kwa hiyo unamaanisha upo kwenye utafutaji, hii bodaboda ni ya kwako?
Hii bodaboda ni mkataba.
Ah, bodaboda ni mkataba. Kwa hiyo sasa hivi masuala ya usanii umepumzika kidogo ama umeacha? Unafanya kazi ya bodaboda?
Siwezi kusema nimeacha kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Sawa.
Sawa sawa.
Na sio kama nimepumzika mazima. Na nadhani kuna kazi ambayo ipo njiani tunaiandaa, ndani ya siku mbili tatu hii tutaiachia
Kwa hiyo unamaanisha kabisa kwamba umerudi tena, ila kuna kazi ipo jikoni eh? Muda wowote tunaweza tukaona, si ndio?
kabisa.
Eh,
Ina maana kwa kwangu kimya nilikuwa nawaandalia watazamaji wangu, wapenzi wangu kitu kizuri. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, mimi nipo na nitaendelea kuwepo na vitu vipo, wataona kazi juu ya kazi.
Okay, na nilisikia tetesi tetesi hivi kwamba ukiachana mbali na masuala ya maigizo unakuwa unaimba. Hivi ni sahihi kweli?
Ni kweli, ila mziki kidogo sasa hivi nimeachana nao kutokana na mambo kidogo ambayo yalinisibu hapa katikati. Nimeona ni stop kwanza kimziki.
Okay, sawa, haina shida. E bwana, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe, lakini pia nikopo unauliza kitu kimoja.
Ndio?
Ehe, maana nasikia kidogo kwenye mazingira mahusiano kidogo, yule mwenzako unaona kidogo unaambiwa kwamba mnakaa tu lakini kuoana mjaoana, kama msanii fulani sema hatuwezi kumtaja. Hivi nipe changamoto mazingira kama kwa ajili gani mnakuwa masuala ya ndoa, maana mmekaa siku nyingi, miaka mingi na ndoa hakuna, tatizo kitu gani? Maana nyinyi wasanii au umeenda kwa babu kidogo, babu ndo wamekupa masharti hayo.
Hapana ndugu yangu, yaani kuhusu swala la kuoa, sawa, bado bado, yaani ikiwa tayari kila mmoja atahudhuria na taarifa mtapata, msio na wasiwasi, bado kidogo.
Okay, sawa, haina shida. Na katika mazingira ya kwako wewe binafsi, yani kazi ya kwako wewe binafsi ukiachana na usanii, umesema kwamba unashughulika na mazingira bodaboda, si ndio?
Ndio,
Na je, unaona kazi hii ina changamoto yoyote ambayo au hakuna changamoto yoyote ambayo unaoipata?
hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kila kazi ina changamoto yake. Muda mwingine unapakia abiria mbishi, unampeleka sehemu anakwambia mimi naujua huku nauli buku, akati anajua kabisa ni shilingi 2000. Yaani anasema mimi nakujaga kwa buku. Kwa hiyo changamoto kila sehemu zipo, ila ndio hivyo, utafanyaje? Inabidi uende napo hivyo hivyo kutokana na mazingira yenyewe.
Okay, sawa. Na unawekaje muda wa kazi ya bodaboda pamoja na muda wa usanii? Yaani kwamba unapata vipi, mfano labda ukiambiwa kwamba unatakiwa location uje asubuhi, alafu na wewe mazingira yako kama hivi inakuwaje? Labda au mkiwa mnaenda kambi, je, kuna jambo gani ambalo utakalolifanya na bosi wako utakuwa yani unaweka muda vipi yani kuhusiana na mazingira hayo?
Cha kwanza ndugu yangu, bodaboda kama bodaboda haina muda maalum. Naweza nikaenda nikafanya kazi yangu, sawa, nikaenda location, nikaenda mazoezini. Ni kitendo cha kujipangia. Naweza nikaenda mazoezini asubuhi, jioni nikaendelea na kazi yangu ya bodaboda. Ina maana sio kama kila mtu atasema mimi nitafanya kazi tu mmoja, huwezi jua unatokea wapi. Sawa blaza. Kwa hiyo kwenye sanaa kama unavyoona kazi zile pale na zipo nyingine, kuwa kwangu kimya, kuna kazi nilikuwa naiandaa, muda wowote itakuwa hewani.
Na hii kazi kuhusu bodaboda kweli ni changamoto zipo na ugumu pia upo, lakini mimi kama msanii popote nafanya mazoezi kutokana na mimi mwenyewe najiamini na kazi ninaipenda.
Sawa sawa. Na katika usanii wako wa kuimba ulishawahi kurekodi?
Hapana.
Na hujawahi kurekodi? Na unaweza ukatupata kionjo hata kidogo?
Kwa leo sitaweza.
Basi sawa, nashukuru kwa muda wako. Bwana, huu ni UGAIGAI Kitaa TV Online. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe na kushare pia. Alright. Oya we.
UGAIGAI Kitaa tunakesha.